Isivyo handle hizi aina hizi za post zinazo create violence. Sasa of course hakuna anayejua na hatuna uhakika wa haya, lakini tunachojua kwamba server ziko down na kuwepo down kwa hizi server zao kuna uwezekano mkubwa kwamba kumetokezea attack, kwa sababu hata wao wenyewe walipotoa taarifa kwenye Twitter hawajasema kwamba labda tuna update server zetu. Wangekuwa na update wangesema tuna update au tuna upgrade, lakini wao wenyewe ile taarifa yao yani wameonyesha kwamba hawana uhakika na kitu kilichotokezea. Kwa hiyo ndio wanajaribu sasa kupambana nacho. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kumetokezea kwa hizi attack. Sasa attack hizi zimetokana na nini? Hatujui. Hatujui kama huyu dada document alizozileak labda ziliwapelekea hackers kupata aina, hatuna uhakika wa hilo, lakini tunachojua ni kwamba Facebook, Instagram na WhatsApp wapo down na uwezekano mkubwa ni kwamba wamepata attack. Asante.
Asante. Kwa kifupi, kinachoonekana hii sio server down la nini, hii ni attack ambayo imefanyika moja kwa moja kwenye hizo server, na hatuko sure na hatuelewi aliye attack ana dhumuni gani moja kwa moja. Na najaribu kuwaza kidogo tofauti na wengine. Je, kuna pay card ngapi details za watu ambao ziko kwenye hii mitandao kwa mpaka sasa hivi? Na hao hackers walioingia kwenye, je, wana access ya hizo pay card zote ambazo ziko kwenye hii mitandao kiasi gani? Ni kitu ndio najaribu kukifikiria pia kwa upande mwingine.
Okay.
Okay, tumemwona Vincent hapa na nani muda mrefu.
Ni respond kidogo tu kwa alichokizungumza Putin kwamba sio aina zote za attack zinamwezesha attacker access kila aina ya information. Hapana, wakati mwingine inawezekana wame disrupt tu au wamezisumbua tu hizo server za Google kama ni DNS server au server za aina nyingine, lakini kwa sababu I mean, au sio Google, I mean hizi WhatsApp na Facebook na Instagram, kwa sababu wao yani hizo security na firewall zao zipo katika layers nyingi za security, layers tofauti.
Okay, mi, mi jamani,
Kwa hiyo si rahisi tu kwa attacker kuingia akaweza kuzipiga layers zote, alafu na wao wakawa wamekaa tu hawajachukua hatua yoyote, sio? Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba wana information za users wote. Hapana, inawezekana wamedisrupt sehemu tu ya server zao. Asante.
Naomba watu mnaopandishwa mwe mnapanda mnazima mic tafadhali. Mnasikia mnavyo disturb maongezi ya nanili ya watu. Brother Vincent, unakuwa naona una blink sana mic.
Yes. Asante kwa kunipa nafasi. Mi naomba nichangie kidogo kwa kwenda tofauti kidogo na wengine, kwa kuwa nimechelewa kuingia, sijui kama kuna mtu alishatoa hii hoja au la. Mimi nadhani kwa server kuwa attacked au kwa watu siko katika upande huo au siko katika mawazo ya kufikiria kwamba kuna hackers ambao wanaweza wakavamia na kufanya servers kuwa down. Najaribu kufikiria kwamba huenda labda kuna maboresho ambayo yanafanyika kwa sababu since ni long time, ni muda mrefu kidogo umepita tangu Facebook company watangaze kwamba wanataka kuleta mfumo wa muunganiko kati ya WhatsApp, Facebook na Instagram. Waliweza kuunganisha Instagram na Facebook, lakini bado Facebook na WhatsApp pamoja na WhatsApp na Instagram bado hazijawa connected vizuri. Kwa hiyo nadhani huu ni muda mwafaka wa kuziconnect ili kuweza kuruhusu matangazo pamoja na labda WhatsApp business kuweza kuintegrate vizuri na WhatsApp na Instagram na WhatsApp na Facebook, kwa sababu hiko ndo kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri muda mrefu tangu kitangazwe, bado hakijatokea. Kwa hiyo nadhani huu ni muda mwafaka wa kufanya hivyo, kwa sababu ukiangalia vizuri, hii ni mitandao mitatu tofauti, na actually sidhani kama wanaweza wakafanya uzembe wa kuweka mayai yote matatu katika kapu moja, kiasi cha kwamba ikidondoka tu kapu Mayai yote yavunjike, sidhani. Nachofikiria mimi ni kwamba ni ngumu kuhaki mitandao yote kwa wakati mmoja kwa muda mfupi, na kwa sababu ya security na utofauti wa hii mitandao, najaribu kuona kwamba huenda wanachokifanya sasa hivi ni maboresho. Walikuwa na option mbili katika kufanya maboresho, either ya kwanza kutangazia umma, yani kutujulisha sisi kwamba kuna matengenezo yanakuja, au kufanya kama surprise. Yote yote yana faida na hasara yake. Kwa hiyo nadhani walivyopima wakaona njia nzuri zaidi ni kupiga kimya, kufanya kuwa kama surprise, alafu baadaye huenda wakatuambia au wasituambie, lakini I'm sure ndani ya muda mfupi tuta experience hiki kitu, tutaanza kuona matangazo katika WhatsApp na integration za WhatsApp business katika WhatsApp.
Vincent,
Yep.
Hebu niambie, unaweza hiyo update inaweza ikafanyika within 5 hours now tunaenda?
Katika update kuna vitu vingi actually, sio update ya kuongeza feature ya mtandao mmoja. Kumbuka hapa unaunganisha vitu vitatu tofauti. Kwa hiyo na hiki ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika, kuunganisha mitandao mitatu tofauti kwenye hususan kwenye masuala ya kifedha, masuala ya kibiashara, kwa kitu ambacho hakikuwepo before. Kwa hiyo nadhani huenda ikawatokea kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hakiwezekani kwa sababu hakikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na uelewa kwamba hata ikitokea kwa mfano labda Snapchat na TikTok zinataka kuungana kibiashara, tunaweza afu server zikawa down, tunaweza tukapredict hiki kitu kwamba tunaweza tukajua kwamba okay, inaweza ikachukua masaa 5 au inaweza ikachukua masaa 3 ya